Malai ndio umeshamaliza kuoga? Mbona umefanya haraka sana?
Nimeamua tu kuoga haraka haraka.
Fresh basi, ngoja nikupishe uvae, maana mimi nitakuwa kwa nje.
Sawa, lakini ngoja kwanza. Nitaka nikushauri kitu. Unaonaje ukaenda kuchukua hivyo vitu huko huko ukaja kupika hapa nyumbani kuliko kwenda kwa mama ntilie kula, maana naona muda tu unaenda, maana nguo zangu zenyewe zimechafuka.
Da. Yaani unajua unanichekesha sana Bahati. Sasa kwa hiyo kipindi huko unapita huko barabarani, hilo gari hukuliona mpaka likakumwagia matope au ilikuwaje? Maana kwa mtu yani kwa umri wako naona stori unazokuja kunipa hapa ni vitu ambavyo vinachekesha sana. Hata mtoto mdogo hawezi kuwa kama wewe. Eti gari limekumwagia matope kweli?
Amna, mimi niko tu natembea zangu. Mimi hata sijui limenimwagiaje. Maana mimi nilikuwa niko zangu yani pembezoni kabisa mwa barabara. Na mbele yangu ndio kulikuwa na matope na kibonde tu kidogo. Alafu gari lilikuwa nyuma. Lilikuwa hata halijikasi sana. Nikaona niruke kile kibonde ili lisinimwagikie matope. Ile naruka tu.
तू सुबह की पहली किरण, मैं आधी रात की तन्हाई। तेरी बातें, तेरी हंसी, लिख गया मुझ में तू ही तू। दिल की स्याही से तेरा नाम मैं लिख दूं, सांसों की कागज पर तुझ में ही मैं सिमट जाऊं। तू ही मेरी मंजिल, तू ही मेरा।
Ah, dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Ah, kwema tu. Vipi, ulifanikiwa kutoka kumbe naye?
Kutoka wapi?
Ah, mara hii ushasahau jamani. Nakumbuka mpenzi wangu mimi alipotea, aliingia katika msitu wa Kaela. Sasa na mimi ikabidi niingie kama mwanaume kwenda kumtafuta mwenza wangu. Nilipofika kule, wale watu wakawa wamenichukua pia, wale wanaolinda ule msitu. Nakumbuka nilivyofikishwa ile eneo nikamkuta mpenzi wangu na ulikuwa umekaa pembeni yake, na mpaka sasa tunachukua hatua ya kukimbia, japo tulivyokimbia mbele yake tulikutana na wale watu au mabinti wale. Mwisho wa siku mimi nikawa nimeomba zangu dua pale, Mwenyezi Mungu akajalia, wakawa wameanguka chini, sisi tukashoropoka mbio tukakimbia. Sasa wakati tunatoroka pale, sisi tulikuacha pembeni yake, ndio maana nimekuuliza kwamba vipi nao ulifanikiwa kutoroka na ulitokatokaje kule, maana ni ngumu.
Ah, sio mimi, itakuwa ni pacha wangu, maana amepotea nyumbani sasa. Hii ni wiki ya tatu hatumuoni.
Ah, kumbe mapacha. Ah, mnafanana sana. Mimi nidhani ni yule. Sasa umesema kwamba ana wiki ya pili sasa amepotea. Nafikiri mtakuwa mmeenda kutoa taarifa polisi. Sasa hapa mimi labda cha kukushauri ufike nyumbani waelezee kwamba ndugu yako kuna mtu kakwambia yupo katika msitu wa Kaela. Sasa sijajua kule aliingia ingia vipi, kwa sababu kuingia kwenye ule msitu sio rahisi kutoka. Sasa hapo sijui nikushauri jambo moja, pengine labda mkitaka kwenda kumsaidia, labda mwende na mashehe kama imani yako ni kama yangu, au mwende na wachungaji kama imani yako ni ya upande wa pili. Sijajua kama familia mtashauriana vipi, labda kuna wengine watatoa wazo kwamba mwende kwa waganga wa kienyeji ambao hao washirikina, sijui mwende mkasaidia. Sasa sijajua kwa nyinyi mtajadili vipi kama familia. Mnaweza mkaanzia hata kituo cha polisi tena mkawapa hizo taarifa kwamba ndugu yenu kasemekana yupo kwa sehemu fulani na nini na nini na nini, mkaenda pale, watajua namna gani wao wanaweza kawashauri kama serikali ili msaidiane vipi kumpata ndugu yenu. Ila mimi kumbukumbu yangu ya mwisho huyo pacha wako nilimwacha mazingira hayo hayo ninayokuelezea kwenye huo msitu wa Kaela. Huko ndo tulipomwacha mimi na mwenza wangu. Kwa hiyo sasa na imani mfanye hivyo.
Asante kakaangu. Ngoja hizi taarifa nikawape nyumbani.
Da, wamefanana. Hmm.
Eh, halo Shem. Poa, vipi? Salama za kwako? Nani kwanza? Aya, sawa. Emu mpe mwenye simu simu yake. Sitaki kuongea na wewe Bahati, nimekwambia mrudishie mwenye simu simu yake. Shemu, sijapenda tabia yako. Na kwa nini unipe niongee na wewe mshenzi?
Bahati, shida nini tena mama?
Si huyu Bahati amenipigia tena simu, aliyakuwa sitaki hata kusikia sauti yake.
Sasa ndo ukasirike namna hiyo? Hebu acha utoto bwana, cheka basi hata kidogo. Yaani hata ukinuna hata upendezi rafiki yangu. Yaani unapendeza muda wote una furaha. Sasa unaona nini? Kama unataka kuongea naye, sio kama hivyo unamkatia tu simu.
Yaani angejua sasa hivi hayupo hata moyoni mwangu, hata asingekuwa anajipigisha pigisha simu kwa kutumia namba za watu. Sasa hivi moyoni mwangu upo wewe hapo.
Najua ila nimekuchelewesha.
Ndio, wewe sijui hata ulienda huko ndani tena kufuata nini, wakati tushatoka na kutaka kuondoka.
Kwa nimesahau zifunguo. Na zifunguo ndo kila kitu. Sasa na pale, yani kama Mungu sijaweka na komeo leo. Ningefunga tuna komeo pale, sijui nilikuwa naenda kulala wapi. Sema nashukuru Mungu nimezipata zifunguo. Na nishafunga pale na ndio maana ninazo. Ndio maana nilikuwa nachelewa kutoka ndani kwa sababu nilikuwa nazitafuta. Kumbe nilikuwa nimeziweka kwenye sofa, mimi nikaa nazitafuta kitandani rafiki yangu. Nilichanganyikiwa.
Sema kweli, umechanganyikiwa au ule mchezo ndio umekuchanganya? Na hapo bado hilo trailer tu, siku nyingine utachanganyikiwa zaidi ya hapo.
Hapo watende basi.
तू सुबह की पहली किरण, मैं आधी रात की तन्हाई, तेरी बातें तेरी हंसी।
Mhm. Nimeshakaribia nyumbani kwenu. So nikuache uende au sio?
Ndiyo, maana huyo baba yangu namjua mwenyewe mkali vipi.
Asubuhi bwana, kinaona nipo upo na mtu kama mimi hapa ile.
Yaani kwa mazonge yote yaliyotokea, babangu hataki hata kusikia kwamba hata nina rafiki wa kiume, alafu ndo anione mimi na wewe we, naogopa.
Fresh basi, haina noma. Kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nataka nielekee. So ingekuwa vizuri ningekuacha tu uende nyumbani.
Niambie kwanza, unataka uende wapi?
Naelekea kule bondeni kwa yule mshikaji wangu. Kuna issue moja hivi tunaenda kuifanya leo jioni. Kwa hiyo ndo maana ulivyoniambia unakuja unicheki kwenye simu pale, itabidi tu nimstopishe nimwambie tutaenda jioni kwa sababu nilikuwa nina ugeni. Na nilikuona wewe muhimu sana, ndio maana nikaacha mambo yangu yote nikakaa na wewe.
Sawa.
Bahati, naelewa pengine mimi nimekupa maumivu makali sana ndani ya moyo wako, ndio maana nimefikia hatua kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hata bado hujamfahamu sana, naamini hivyo. Lakini Bahati, hukupaswa kuwa na mahusiano kwa sasa, ungejipa muda basi hata kidogo. Narudia kukwambia kila mara, nilivyofanya mapenzi na mama yako kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka nibaki na wewe, si kama nilimpenda mimi mama yako. Kilichokuja kuendelea baada ya hapo sijui ni nini, haikuwa akili yangu. Kwa nini unanilipa hivi? Kwa nini unanipa maumivu kiasi hiki? Zile tafrani zote ulizokuwa naziona nazifanya kwako, na nataka kupigana na wewe, nafanya hivi, nataka kupigana na huyu mwanaume wako, ni kwa sababu nilikuwa nakupenda. Sawa, mapenzi ni hisia. Naelewa pengine kwa sasa hauna hisia na mimi, umeamua kuhamishia hisia zako kwa mwanaume mwingine. Sawa, acha nikuache ufuate moyo wako unachotaka, ila tambua, sijawahi kufanya kitu kwa makusudi kwako. Kila kitu nilichokifanya kwenye maisha yangu juu yako ni kwa sababu ya mapenzi na upendo kwako. Nilitamani sana tumbo lako libebe kiumbe cha kwanza kinachotoka kwangu, yaani mwanao wa kwanza tokane na mimi, lakini imeshindikana tena kwenye maisha yetu. Haiwezi kuwa tena, kwa sababu tayari una mahusiano na mtu mwingine. Brother, sina ugomvi na wewe kaka, nakuachia mwanamke huyo apendelea naye, ila nikuombe tu kitu kimoja brother, nampenda sana huyu mwanamke, hakikisha kwenye maisha yako humtoi chozi. Bahati, sitakusumbua tena. Maisha mema.
धड़कन पे रुका ये मेरा हर फासला, तू कह दे बस एक दफा, मैं बन जाऊं आईना तेरा। दिल की स्याही से तेरा नाम मैं लिख दूं, सांसों की कागज पर में ही मैं।
Bahati tayari kashapata mwanaume, na mimi sipaswi kubaki hivi kwa mwenyewe.
Ila kwa sasa moyo wangu upo kwa ajili ya kumpenda mwanamke. Kila mwanamke nitakayemtongoza sasa hivi akakubaliana na mimi, nitamtumia na kumwacha. Macho yangu yamevutiwa na huyo mrembo alosimama hapo mbele. Naanza na huyo. Oh, samani dada, mambo vipi?
Poa.
Oh, naitwa Bahati, ila watu wengi wanapenda kuniita jina la utani Dekan. Wakati natoka kule, macho yangu yalikutazama sana, nikajikuta tu navutiwa kutaka kuzungumza na wewe, ila kabla sijaenda kwenye mada husika nataka kuongea na wewe, naomba nikuulize, pengine labda hapa kuna mtu unamsubiri?
Yeah, kuna mtu namsubiri.
Oh, ni boyfriend wako maybe?
No, rafiki yangu.
Ah, sawa basi. Hapo sasa nina amani. Nilizani labda ni mwanaume wako asije akanikuta na wewe hapa akakuhisi tofauti. Dhamira ya kutaka kuongea na wewe ni kwamba nimejikuta tu navutiwa kutaka kuendelea kukuona katika maisha yangu, hivyo sipendi nikupoteze, maana inawezekana baada ya hapa nisikuone tena katika maisha yangu, tukaonana pengine uzeeni. Kwa hiyo nilikuwa naona kama ni vizuri kama tungebadilishana walau mawasiliano, ili hata baadaye baadaye hivi nikipata time au ukipata time tuwasiliane katika simu, tukipata tena muda mwingine ambao tutakuwa na uhuru kwa pamoja, tukae tuweze kuzungumza, ndio mwanzo wa kufahamiana. Hivyo ningeomba sana unisaidie namba yako ya simu kama hutojali, ili baadaye nikucheck tuongee.
Taja ya kwako.
Oh, namba yangu sawa, +255 68 85 46 97.
Yeah. Okay, sawa. Shainakili, nitakucheki.
Oh, unaonekana una kichwa chepesi sana, kwa sababu nimetaja tu mara moja tayari ushainakili kichwani kwako. Hongera, unaonekana ni genius girl. So naomba basi ujitahidi baadaye unipigie ili mradi niongee na wewe.
Okay, usijali.
Sawa, nitashukuru kuisikia tena sauti yako mara nyingine. Bye.
Yaani nimekuja zangu duniani kupumzika ili niangalie mazingira ya duniani. Binadamu wengine bwana, eti kashanipenda anitongoza, hajui ni nani.